Ni kama wamegawana wasanii kutokea hapa Tanzania, kila mtu akifanya vizuri katika platform tofauti na ya mwenzake. Kwa upande wa Spotify, platform ya Spotify, msanii CEO wa Konde Music Worldwide Harmonize Konde Boy Jeshi Bakhresa anafanya vizuri akiwa top, yani kilele kabisa, akifuatiwa na Diamond Platnumz na watatu ni Rayvanny. Sasa habari njema ni kwamba kwa wapenzi na mashabiki wa star wa muziki kutoka hapa nchini Tanzania, CEO wa Next Level Music, hapa namzungumzia Rayvanny Vanny Boy, ni kwamba amepata stream ya milioni 100, zaidi ya milioni 100 kwenye platform ya Boomplay. Hii ni total stream ya kazi zake zote ambazo zinapatikana katika hiyo platform ya Boomplay ambayo sasa hivi imefikia zaidi ya milioni 100, ambapo sasa kitaalam wanaita Gold Baby ama Golden. Hii ni habari njema kwa msanii Rayvanny kwa sababu amekuwa akionekana anashika nafasi ya pili ama kushika nafasi ya tatu katika platform za kustream music, akitanguliwa na Harmonize and sometimes akitanguliwa na aliyekuwa bosi wake CEO wa Wasafi WCB Record Label, namzungumzia Diamond Platnumz. So kwa upande wa Boomplay this time naye anafanya vizuri, yuko poa, stream zaidi ya milioni 100 sio kitu kidogo hata kidogo, ni kitu kikubwa na ni swala ambalo inabidi tumpe congratulations za kwake. We mwanafamilia wa Rick Media, niambie unahisi ni kazi zipi ama ngoma zipi za Rayvanny ambazo zimemfanya apate stream nyingi na hata kusogelea ama kufika hiyo namba ya zaidi ya milioni 100, na unahisi kwamba Rayvanny ana deserve kweli kwa kazi anazozifanya, ana deserve kupata hiyo stream ya zaidi ya milioni 100 kwenye platform ya Boomplay? Tuandike hapo kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni E Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.